Yule mara wamtaki mara nani wa Manchester United, Maguire.
Maguire.
Maguire, eh. Yaani ishafikia hapo anawajibu wale ambao walishambatiza jina la Maguire.
Ndio.
Ikawa inaonekana kama beki akicheza tu, yani ni beki mchomaji. Maguire. Lakini anachokifanya Bakari Nondo
Na maoni mengi sana ambayo unakutana nayo, anasema kwamba isingekuwa Djigui Diarra ama ubora wa Djigui Diarra, basi jana Young Africans alikuwa nakufa tena.
Ni vipi kama wasingesema ingekuwa ubora wa golikipa wao ile ya Allan Okello.
Ndio.
Yanga Afrika naye alikuwa na saka alama tatu kwa kung'ang'ania, kwa kujiweka vizuri kwenye safari yake ya kwenda robo final. Ujio wa Damaro, sidhani kama tena kuna dauti ya eneo la namba 6. Hatuna, tungekuja kufanya interview alafu ungeniambia nitaje kikosi changu, Pedro amenipoteza ndugu yangu,
Angekupoteza kabisa yani.
Yani amenipoteza kabisa kwenye kikosi changu, maeneo mengi sana tungetofautiana sana. Yanga Afrika ni matokeo mazuri kwa sababu tumeipata sare kwenye timu kubwa, timu namba 1 barani Afrika kwa muda wote.
Ndio.
Yani sio kwa vipindi vile kubadilishana. Klabu kubwa namba 1. Anuari, ujue mpaka hivi sasa kwenye haya mashindano ya CAF.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Angalau tunaizungumza zaidi Yanga Afrika. Lakini kwenye haya mashindano ya CAF ukianzia CAF Champions League na shirikisho.
Ndio.
Timu pekee ambayo mpaka hivi sasa haina pointi yoyote imetoka Tanzania.
Na Solo Mbungo, bwana kwema ndugu yangu.
Na mimi niko poa ndugu yangu Anuari. Mimi niko poa, sijui wewe ndugu yangu.
E bwana, sasa hivi lile pila Yanga linaitwaje? Maana kuna tunavyojua kuna pila biliani, pila tatu, pila minyama. Nye Yanga mna pila gani lile? Maana katika mchezo wa jana dhidi ya National Ahli, Ahli alitafutwa msako sana katika mchezo ule. Niambie lile ni pila gani?
Ndugu yangu Anuari, sisi hatuna misemo mingi, watu badiliki badiliki. Si pila letu bado lile lile.
Ndio.
Ndio maana hata Romain Folz alilishindwa. Sisi pila letu lile lile, gusa achia twende kwao. Tunatafuta alama tatu tunazitafuta kwa gusa achia twende kwao. Wewe mwenyewe utaonyesha tu kile tunachokitafuta wapi umekiweka. Almanusura kwa Real jana anachomoa goli, anaambulia sare ndani ya gusa achia twende kwao.
Ndio.
Hii ndugu yangu Anuari ni gusa achia twende kwao ya Young Africans Sports Club chini ya kocha Pedro. Chana na ile gusa achia twende kwao ya Romain Folz ya Said Ramovic.
Ndio.
Hii sasa ni ya Pedro Gonçalves. Ni hatari sana. Cheza kiwango kizuri sana jana tumecheza ndugu yangu Anuari.
Ila kuna maoni mengi sana ambayo unakutana nayo, anasema kwamba isingekuwa Djigui Diarra ama ubora wa Djigui Diarra, basi jana Young Africans alikuwa nakufa tena.
Ni vipi kama wasingesema ingekuwa ubora wa golikipa wao ile ya Allan Okello naye walishaisema.
Ndio.
Ndio mpira. Unajua unaposema isingekuwa Djigui Diarra, hapa ni kuipa sifa Young Africans Sports Club kwenye sajili zao bora ambazo wamezifanya.
Ndio.
Huwezi kuwa timu kubwa ukiwa na wachezaji wadogo. Kwa hiyo unapomsifia Djigui Diarra kwenye kiwango bora kabisa na timu kubwa, timu namba 1 barani Afrika Al Ahly, unamuona Djigui Diarra amefanya vizuri. Hapa ni kuwasifu viongozi wa Young Africans Sports Club, hawakukosea kumpa mikataba ya miaka 3 Djigui Diarra kubaki ndani ya Yanga Afrika. Ndugu yangu.
Screen protector.
Yaani watamuongeza majina mengi tu. Achana ili screen protector tulimpa sisi wana Young Africans Sports Club. Ila wao watamuongezea tu majina mazuri yale wanayoona kwao mazuri. Lakini yote yote kwa yote, ndugu yangu Anuari, kwanza tuwasifu viongozi wa Young Africans Sports Club chini ya rais wetu Engineer Hersi Said kwenye kuifanya Yanga Afrika kuwa timu bora, timu yenye wachezaji wenye quality kubwa sasa hivi barani Afrika.
Ndio.
Ukiangalia kucheza na timu kubwa kama Al Ahly, si ukiwa na timu yako ndogo ya kuungaunga pale unaweza ukaleta aibu na fedhea kwenye nchi yako. Lakini ukiangalia Yanga Afrika quality alizokuwa nazo, kiwango kizuri kabisa, tunakwenda kwenye mchezo mkubwa tena, mchezo ambao ulikuwa na maamuzi wa maamuzi ya Al Ahly, kwa sababu Al Ahly alikuwa anasaka alama tatu kwa kuqualify moja kwa moja.
Ndio.
Yanga Afrika naye alikuwa anasaka alama tatu kwa kung'ang'ania, kwa kujiweka vizuri kwenye safari yake ya kwenda robo finali. Kwa hiyo mwenyewe unaona kabisa kama kuna mchezo mkubwa ambayo umechezwa kwenye mchezo mkubwa ambao umecheza klabu bingwa kwenye hatua hizi za kwenye hizi hatua mbili, mechi ile tuliocheza Misri na mechi tuliocheza hapa kwenye hizi wiki mbili, basi ni mechi kati ya Young Africans Sports Club na dhidi ya Al Ahly. Mechi zote mbili zilikuwa mechi nzuri, mechi tough, ni mechi za maamuzi kwenye kundi lao. Yanga Afrika tumekwenda kwenye mchezo ule kiwango bora sana, ni wasifu Yanga Afrika, ni wasifu Al Ahly, wote tulikuwa kwenye viwango bora.
Lakini ni msifu vile vile kocha wangu Pedro Gonçalves kwa kiwango kizuri kabisa na kujiamini kwenda kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly.
Ndio.
Sawa. Na kwenda kwenye mchezo ule, angalia kikosi chake jinsi alivyokipanga, aliwaheshimu Al Ahly, akaenda na mabeki wengi, viungo wawili wa kabaji. Tu hapa tunamzungumza Damaro na Duke Abuya. Kiwango bora kabisa cha Damaro, ndugu yangu. Umemwona Damaro jana?
Nimemuona kaka.
Umemuona Damaro?
Mohamed Damaro msukuma wa Mwanza.
Hapa ndo tunapowasifu viongozi wa Young Africans Sports Club. Viongozi wa Young Africans Sports Club, ndugu yangu Anuari, kwani tunawasifu? Ni viongozi ambao kwanza wanajua kama kuna kosa wamelifanya, wenyewe wanakaa chini na kuona kabisa sisi tumekosea wapi na ili kwenda kurekebisha kosa hilo. Na pale wanaporekebisha huwa wanarekebisha sehemu iliyokuwa sahihi na wanaleta sehemu sahihi, tunaondoa zile changamoto zilizokuwepo. Angalia dirisha kubwa Yanga Afrika, yani kama huna viongozi bora na huwezi kuwa na ujasiri wa kumwacha Khalid Aucho, ndugu yangu. Kama kiungo bora aliweza kuingia kwenye ligi ya Tanzania ilikuwa Khalid Aucho.
Ndio.
Angalia maamuzi ya viongozi wa Yanga Afrika ambao tunawasifia. Wapo ambao wanaweza wakasema tunawapakulia nyama tu kwa sababu viongozi wanaoiongoza klabu yetu, lakini hapana. Hivi kiwango alichokuwa nacho Khalid Aucho, kiwango bora, kila msimu anamaliza kwenye kiwango bora, lakini viongozi wa Yanga wanaamua kumwacha, kuachana na Khalid Aucho, alafu wanakwenda kumchukua Musa Balla Conte. Sawa?
Ndio.
Waliona kwa maamuzi sahihi ya kumwacha Khalid Aucho na kumchukua Musa Balla Conte. Zilikuwa kelele nyingi hapa kabisa, kwa nini wamemwacha Khalid Aucho? Musa Balla Conte alikuwa atoshi. Ni kweli tukiangalia kwenye mizani ulikuwa unaona kabisa mtu aliyotoka na mtu aliyeingia ilikuwa vitu tofauti kabisa. Tumeacha mtu mwenye quality kubwa, tukaona tumechukua mtu mwenye quality ya kucheza vilabu vidogo kama Simba Sports Club, sijui Azam na Mungo, sawa?
Ndio.
Lakini ubora wa viongozi wa Young African, Engineer Hersi Said na kamati yake tendaji na chini ya CEO wetu ndugu Andy Mtine, sawa? Wanakaa na kutafakari na kwenda kuziba lile eneo ambalo wao walisajili wakaona wamefanikiwa, lakini wamekosa. Wanamleta Mohamed Damaro Kamara, Msukuma wa Mwanza huyu ndugu yangu.
Ndio.
Msukuma wa Mwanza, kazi nzuri kabisa, amefanya kazi chafu sana jana ndani. Yaani tumeipata namba 6 ambayo tulikuwa kweli hapa tumeanza kummiss Khalid Aucho.
Ndio.
Lakini ujio wa Damaro sidhani kama tena kuna dauti ya eneo la namba 6. Hatuna tena eneo la namba 6 hapa. Tunawasifu sana viongozi wetu, walikwenda kwenye sajili ya dirisha kubwa, wameona wapi wamekosea, wameingiza dirisha kubwa dogo sajili tatu. Yaani hapa tunazungumza sajili tatu bora, na sajili hizi zote sasa hivi zinafanya vizuri ndani ya Young Africans Sports Club na Zinaanza, sio kuanza vizuri tu, zinaanza.
zinawalipa. Ndio.
Mimi ndugu yangu Anuari, ni ukweli kabisa kwa nimsifu kocha Pedro, sawa?
Ndio.
Niheshimu sana taaluma zake.
Ndio.
Siku, yani kama ungeni kabla ile mechi ungekuja kufanya interview alafu ungeniambia nitaje kikosi changu, Pedro amenipoteza ndugu yangu.
Angekupoteza kabisa yani.
Yani amenipoteza kabisa kwenye kikosi changu, maeneo mengi sana tungetofautiana sana. Lakini amekuja kwenye kikosi kile. Mimi nilikuwa mechi ya jana kama kwenye kikosi changu nilikuwa naanza na Prince Mpumelelo Dube.
Ndio, kama striker pale mbele.
Kama striker. Kwa nini mimi ningeanza na Dube? Ningeanza na Dube kwa sababu ningejua kabisa tunakwenda kucheza na timu kubwa.
Ndio.
Al Ahly ni timu kubwa sana. Lazima ningeenda kucheza mchezo wa kuheshimu. Sawa? Na ninapocheza mchezo wa kuheshimu lazima nimpatie mtu mmoja kusimama juu.
Ndio.
Prince Dube ana uwezo wa kusimama pale juu na kucheza eneo lote ile la nusu ya uwanja na kusababisha mabeki wao wasije kutushambulia.
Ndio.
Lakini surprise aliyotufanyia mwalimu, ameanza na Depu. Depu amefanya kile.
Ndio.
Depu kile amekifanya. Ukiangalia Al Ahly, yani dakika 45 beki zao zilikuwa zinacheza mwisho mstari wa kati kuja kwao.
Ndio.
Sawa? Na tukipata tulikuwa tuna madhara. Yani wao wakipata wana madhara, sisi tukipata tuna madhara. Hapa ndo tunasema tulikuwa kwenye mchezo mkubwa. Kwenye mchezo mkubwa wa kafu uliochezwa. Basi
mchezo wenye mvuto zaidi jana.
Mvuto zaidi na mchezo uliotazamwa sehemu nyingi duniani kwa wapenda soka. Basi ni mchezo wa jana Young Africans dhidi ya Al Ahly ya Misri.
Ndio.
Tumecheza mchezo ule. Lengo lilikuwa alama 3, lakini tumepata alama 1.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwetu hayakuwa matokeo mazuri kwa kundi letu kiliangalia, lakini kwetu Yanga Afrika ni matokeo mazuri kwa sababu tumeipata sare kwenye timu kubwa, timu namba 1 barani Afrika kwa muda wote.
Ndio.
Yani sio kwa vipindi vile kubadilishana. Klabu kubwa namba 1 barani Afrika kwa muda wote.
Wote.
Kwa hiyo unaona namna gani Young Africans Sports Club amekwenda kuvuna alama ndani ya timu kubwa kwenye mchezo mkubwa kwenye kundi gumu. Haya makundi yote ya klabu bingwa.
Ndio.
Kama kuna kundi gumu ni kundi hili ambayo Young Africans Sports Club yupo.
Ndio.
Kwanza Kundi ambalo limeshikilia mabingwa.
Ndio.
Sawa, kundi ambalo limeshikilia Mabingwa wa nchi zao.
mabingwa.
Sawa. Tena unapoizungumza Misri unaizungumza klabu namba 1 Afrika, yani nchi namba 1 Afrika kwenye ubora. Sawa, ambayo ndo anatoka Al Ahly.
Ndio.
Ukizungumza FAR Rabat, sawa?
Ndio.
FAR Rabat timu namba 2, yani nchi namba 2 kwa ubora barani Afrika.
Afrika.
Ukizungumza JS Kabylie,
Algeria.
JS Kabylie Algeria namba ngapi? 3 kwa ubora Afrika.
Afrika.
Unakuja Yanga Afrika Tanzania namba 5 kwa ubora Afrika. Unaliangalia tu aina ili kundi kwanza, ndugu yangu Anuari, lilivyo.
Ndio.
Ni kundi ambalo kwanza limeshikilia timu bora na kubwa kwenye bara letu. Vile vile timu ambazo zimetoka kwenye mataifa ambayo kwa Afrika taifa namba 1, namba 2 na namba 3. Yanga namba 5 ameingia kwenye kundi hilo. Hili ni kundi la kifo. Sawa.
Yaani sio tu timu bora lakini pia zimeshikilia nchi bora.
Yani si timu tu, yani timu zenyewe bora zimetoka kwenye mataifa bora kwenye soka Afrika. Kwa hiyo unaliangalia kabisa ni kundi la namna gani ambayo Yanga Afrika yupo na anatoa ushindani, sio ushindani tu, yani anashindana kugombania nafasi. Na biidhnillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndugu yangu Anuari, nakwambia hapa mimi leo Yanga Afrika kwenye kundi hili sisi tunafuzu.
Mnafuzu, mnatoboa.
Tuna mchezo tarehe 7 ndugu yangu Anuari.
Ndio.
Yanga dhidi ya FAR Rabat.
Ndio.
Hii game tunacheza nchini Morocco.
Ndio.
Nikiwaangalia mchezo wao wa jana, FAR Rabat anapata matokeo jana Yes, dhidi ya JS Kabylie nyumbani kwake Morocco.
dhidi ya JS Kabylie. Ndio.
Ukiangalia aina zile timu jana zilivyokuwa zinacheza.
Ndio.
Lakini mchezo wa mpira huwezi kuhukumu. Ukiangalia mechi tulizokutana na FAR Rabat hapa, tulizokutana na JS Kabylie kule kwao, ukiangalia ni timu zina gani? Timu ambazo zina press, zinacheza vizuri kuanzia chini kwenda juu mpaka kwenye eneo la mwisho. Ila ubora wa vikosi ambavyo vilivyokuwepo kwenye kundi hili ndio zinasababisha matokeo mengi yanakuwa ya sare. Lakini nikiangalia pressure mechi ya jana, kwanza FAR Rabat alikuwa anacheza mchezo ule akiwa na alama 2.
Ndio.
Kwa ni mchezo kwake wa pressure, JS Kabylie mchezo wa pressure. Yani kila mmoja alikuwa anatafuta kufufua matumaini yake ya kusaka nafasi kwenye kundi hili. Anapata FAR Rabat jana alama 3.
Ndio.
Sawa, ameongeza ugumu. Yani tukili kabisa ameongeza ugumu kwenye kundi letu ndugu yangu Anuari.
Ndio.
Kupata kwa FAR Rabat alama 3 pamoja na kusababisha Yanga Afrika kucheza vizuri Yanga karata zake. Wakati huu si Yanga Afrika tunajipanga kucheza vizuri karata zetu, lengo ni qualify kwenye likundi. FAR Rabat naye anakuja kwa namna hiyo, na yeye anataka kucheza vizuri kwenye mchezo huo ili ajihakikishie kusonga mbele kwenda hatua ya robo finali. Unaona vile vile mchezo unaokuja wa kundi hili ni mchezo wa aina gani? Yanga Afrika dhidi ya FAR Rabat ni mchezo mgumu. Ni mchezo ambao yoyote ambaye anapata matokeo anajisogeza kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujipa matumaini ya kuqualify hatua inayofuata ya robo finali. Ndio tunakwenda kwenye mchezo huu.
Ndio.
Ndio maana tukasema hili kundi la kifo. Yaani kila mchezo kwenye kundi hili ambayo aliyopo Yanga ni kundi hili, kundi B, kila mchezo ni finali, tofauti na makundi mengine. Sawa? Tofauti na makundi Tunapozungumza makundi mengine hapa tunarudi kwenye kundi la Simba.
mengine.
Sawa? Kuna michezo ukiona michezo ya kufufua matumaini, kuna michezo ukiona sio michezo ya kufufua Kwa sababu mtu unaweza ukakuta mtu mwenye pointi 5 anakwenda kukutana na mtu ambaye hana pointi.
matumaini.
Kwa hiyo unaona kabisa mwenyewe kuna makundi yana kila mchezo kwao ni finali.
Ndio.
Kuna makundi ambayo ukiangalia si kila mchezo kwao finali, basi zipo tu kwa ajili ya kukamilisha ratiba kikanuni.
Ndio.
Sababu lakini kama kingekuwa kanuni hazifuatwi unaweza ukaona mimi nakwenda kufanya nini? Bora nisiende nisipoteze gharama ya nauli. Ila sheria za mpira zilivyo, hata kama una nafasi lazima ukamilishe mchezo wako. Kuna utofauti mkubwa sana wa kundi la Young Africans Sports Club na haya makundi mengine tunayozungumza. Yaani makundi mengine achana tu hawana pointi. Ndugu Anuari, ujue mpaka hivi sasa kwenye haya mashindano ya CAF.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Angalau tunaizungumza zaidi Yanga Afrika. Lakini kwenye haya mashindano ya CAF ukianzia CAF Champions League na shirikisho.
Ndio.
Timu pekee ambayo mpaka hivi sasa haina pointi yoyote imetoka Tanzania.
Ndio.
Ndugu yangu ni aibu ndugu yangu Anuari. Yaani mashindano yote haya.
Ndio.
CAF na shirikisho, timu pekee mpaka hivi sasa haina alama yoyote, yani ina alama 0, imetoka kwenye ligi kuu NBC Tanzania.
Ni ligi namba 5 kwa ubora Afrika.
Ligi namba 5 kwa ubora Afrika. Yani nilitegemea vitu hivi angevifanya Singida Black Star, nisingemlaumu, ningesema uchanga wa mashindano Udogo wake bado anaendelea kujifunza, lakini yule anayejinasibu kwenye nchi hii, yeye mkubwa mwenye mafanikio na mwenyewe ameshajipambanua mpaka kusema yeye kwenye mashindano haya ndani mpaka anaita mashindano madogo, yeye mashindano yake ni mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa, yani huko huko ndo ameamua kulidhalilisha taifa.
Ndio.
Mechi tatu, ni kweli mechi tatu, mechi tatu huna pointi yoyote hata moja.
Ndio.
Yaani kwenye kundi hili ukiangalia wote waliovuna alama, huyu mwenye pointi 4, mwenye pointi 5, si mwenye pointi 7, yaani wote alama wamevuna kwenye timu kutoka Tanzania.
E bwana, katika timu yenu ya Young Africans kuna jina moja ambalo alitajwi sana ndani ya Young Africans, lakini anapiga kazi vibaya mno, Bakari Nondo Mwamnyeto, El Capitano.
Ndugu yangu Anuari, mimi sina doubt kwenye hivyo. Kunajua kuna vitu vingine wewe sisi Yanga Afrika sio kila kitu tu tunakisifia na kukiongelea. Sawa.
Ndio.
Unajua anachokifanya Bakari Nondo Mwamnyeto ni kujibu wale ambao waliokuwa wanambeza.
Ndio.
Kuna baadhi mpaka walishampa jina la nani huyu beki wa Manchester United nani?
Ndio.
Huyu beki mara wamtaki mara nani wa Manchester United Maguire.
Maguire.
Maguire. Yani ishafikia hapo anawajibu wale ambao walishambatiza jina la Maguire.
Ndio.
Ikawa inaonekana kama beki akicheza tu, yani ni beki mchomaji. Maguire. Lakini anachokifanya Bakari Nondo Mwamnyeto the captain ni kujibu maswali ya wale ambao walikuwa wanambeza, yeye anajibu kwa vitendo kwenye uwanja, kwenye pichi.
Ndio.
Unajua mcheza mpira si mara nyingi sana kujibu mitandaoni kujibu kwa mdomo unapokutana na wale wanaokubeza.
Ndio. Ndio.
Ila wewe yani majibu sahihi wewe toa tu kwenye pichi.
Ndio.
Ndio anachokifanya Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndugu yangu Anuari, mimi sikuwa na doubt yoyote na Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Mtoto wa Kidigo.
Ndio.
Na doubt yoyote. Na sikuwa na doubt kwa sababu viongozi wangu wa Young Africans Sports Club walikuwa wanatuhakikishia hili. Yaani kila siku wanasemwa lakini mkataba ukisha wanamuongeza. Hii uongozi uliokuwa bora walikuwa wanaona kabisa ni nini mchezaji wetu, sababu wao ndo anakuwa naye karibu. Ni nini anapitia kwenye nyakati tofauti, kwa sababu kwanza tukumbuke Bakari Nondo Mwamnyeto amepitia kwenye mitihani tofauti, amepitia kwenye mitihani ya kufiwa hapa, amepitia mitihani mbalimbali ya kifamilia.
Ndio. Ndio.
Kwa kibinadamu kuna nyakati lazima na wewe kuna vitu vitakuwa vinakuingia, hautokuwa sawa. Hata sisi wenyewe kwenye majukumu yetu binafsi, sio mpira, majukumu yetu binafsi, kuna nyakati tunafanya vizuri, kuna nyakati hatufanyi vizuri, kwa sababu sisi tunaofanya tuna akili. Kuna nyakati akili zinakuwa sawa sawa, kuna wakati akili zinavurugwa na baadhi ya vitu ambavyo vinafanyaje, vinazungumza. Hii naye ilimkuta kapteni wetu Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Ndugu yangu Anuari, nilishawahi kukwambia hapa, kwa nini Tanzania iliamini Young African kwenda African?
Ndio.
Ilikwenda na mabeki wa Yanga. Ukiangalia Yanga tulipeleka wachezaji wanne tu, ndugu yangu Anuari.
Ndio.
African, timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
African Yanga tulipeleka wachezaji wanne tu.
Ndio.
Wachezaji hawa wote ni mabeki. Sawa.
Ndio.
Tulipeleka beki ya kushoto, sawa?
Ndio.
Tukapeleka beki za kati ngapi? Tatu.
Ndio.
Na ndizo beki zilizoifikisha 16 bora Tanzania.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo sikuwa na dauti na Mwamnyeto, sikuwa na dauti na beki yoyote wa Yanga Afrika. Sio Mwamnyeto tu. Sisi tuna wachezaji wengi, kazi kubwa, lakini hawazungumzi. Hii ndugu yangu Anuari ndio ile. Yaani ukiwa na quality bora ya kila eneo, sawa, hamwezi kuzizungumza sehemu zote. Yaani zipo zile zitakufanya zuri zaidi, afu wewe moyo wako umekukosha kwenye kitu alichokifanya, ndio utazizungumza. Lakini ukiangalia Yanga Afrika tuna mtu pale anaitwa Jenerali Duke Abuye.
Ndio.
Unasikia anazungumza, azungumzwi. Lakini anafanya kazi moja kubwa sana, kazi chafu sana anafanya huyu mtu.
Ndio.
Ni mtu ambaye kwanza ni quality player sana Duke Abuye.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye anaweza kunusa hatari. Kwanza ni mchezaji mwepesi kunusa hatari na kuclear zile hatari.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye anapola mipira mingi sana ndani ya Yanga Afrika.
Ndio.
Achana na Duke Abuya. Sawa, Jenerali.
Ndio.
Yupo mtu mwingine hapa, mtu mfupi tu ukimwangalia, muda wote kachomekea, jezi namba 7 mgongoni.
Ndio.
Hapa namzungumza Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji ambaye haimbwi sana, lakini kazi kubwa sana.
Ndio.
Nikwambie ndugu yangu Anuari, yani sasa hivi ukimwangalia Pedro, kocha wetu Yanga Afrika, kama ana injini ambazo hazizungumzwi sana, ana injini tatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Injini tatu, mfuatilie sana Pedro, utajua kwa nini hizi injini tatu kila mchezo mgumu unazikuta ziko ndani. Alafu azimbwi sana. Jana kaimbwa Damaro kwa kazi kubwa alizofanya. Jana Damaro Ameni appreciate sana sana kwenye kiwango alichokicheza.
Kazi chafu.
Unajua Damaro nilikuwa kama kuna kiungo ambaye kwetu sisi tulikuwa namuhofia sana Damaro ni mchezaji ambaye mwanzo ulikuwa ukiangalia, nadhani ile ilikuwa kuto kukompiti vizuri na wenzie.
Ya mashaka.
Unajua muda mfupi Damaro ameingia kwenye kikosi cha Yanga.
Ndio.
Ameingia kwenye kikosi cha Yanga moja kwa moja ameanza. Kwa hiyo kuanza ili kuzoeana na wenzio, kuna vitu vingine akawa kama analazimisha. Mwangalie jana.
Kuna mipira alikuwa nahofia sana huyu anaweza akapata red card.
Ndio.
Kuna mipira huwa anakutana anapiga tackling, tackling ni mchezaji na mheshimu sana anapiga tackling. Sasa tackling zake yule kwanza ana nguvu sana. Akija akikukuta anakubeba kweli.
Ndio.
Lakini angalia jana, jana alikuwa anatumia akili sana. Anatumia akili, nguvu kidogo. Amechifua sana yule De Jong, yule Dieng yule.
Dieng.
Yule Dieng. Jana ujue jana pale ndani kulikuwa na vita za Gine wawili.
Ndio.
Gine kutoka Gine, afu kuna mgine pale ndani katoka Mwanza.
Ndio.
Ilikuwa hatari. Yani mgine original na mgine wa Mwanza yule Dama.
Tanzania.
I say kakichafua sana jana Dama. Heshima kwake sana Dama. Kakichafua mno.
Ndio.
Hawa tunawazungumza hizi injini mbili kwa sababu huyu mwalimu wetu, yani hizi kama kuna ukiburi na jeuri hapa ndo nimeamini kwa nini mwalimu amekwenda Misri siku ile akaamua Pacome Zouzoua kumweka nje. Hawa ndugu yangu, hizi injini ndo zinazompa jeuri sana.
Ndio.
Hivi Anuari, nikuulize wewe au tuwaulize mashabiki wetu, kuna mwana Yanga yoyote au yoyote mpenda mpira sasa hivi ana doubt kwa viongozi wa Yanga juu ya kuondoka kwa Khalid Aucho Dokta?
Watujibu.
Watujibu kwenye comment kama kuna mwana mpenda soka yoyote awe anaipenda Yanga Afrika ama haipendi Yanga Afrika. Kikubwa wewe unapenda soka na kufuatilia soka, kuna dauti yoyote kwa kiburi walichokionyesha Yanga Afrika kwa kumwacha Khalid Aucho, alafu akibugi kidogo kwa Musa Balla Conte, alafu sasa wanarekebisha makosa yao kwa kumleta Mohamed Damaro Camara? Kuna dauti yoyote? Mtujibu hapo kwenye comment kwa Damaro. Jana Damaro ndugu yangu, kiwango bora sana jana amecheza Allan Okello Starboy.
Bwana MBUNGO Junior anamaliza namna hiyo akiweza kusifia viwango vya wachezaji ndani ya Young Africans hapa akimzungumzia Mohamed Damaro, lakini pia Duke Abuya, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitano. Bwana, sisi tunamaliza namna hiyo. Asante kwa kututazama hadi wakati mwingine, chao. Dakika 20 zinatosha tu.